Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake ziwe kwa kila aliyetoa shahada kumwamini Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Waislamu wote na wale waliomwamini Mungu mpaka siku ya Kiyama. Allah afanye makaburi yao kwa miongoni mwa mashimo ya peponi na wastarehe, wapate mahitaji yote aliyotoa ahadi Mungu kuwapa waja wake wema. Na wema ni sisi Waislamu, nje ya Uislamu hakuna wema, ila kuna desturi. Ndugu yangu Muislamu, naomba unisikilize sana kwa umakini na uone kitu hiki. Tunapozungumza sisi wahubiri, sisi kina Mwaipopo tuliotoka katika Ukristo, tunaonekana kama ni sehemu ya uchochezi, lakini si uchochezi, si uchochezi, ni maarifa aliyo Mungu tujalia mpaka tukaona tuliko siko, tunakokwenda ndiko kwenye Uislamu. Mwangalieni huyu mchungaji, huyu mchungaji ambaye yeye hujiita Mbarikiwa. Mchungaji anajiita Mbarikiwa, amekuwa akitoa kashfa hata kwenye serikali, amekuwa akibomoa hata rais, akisema maneno ya ajabu. Lakini huyu mtu amezungumza juzi maneno, mimi mpaka nimebaki na shangaa, kweli ndio yule yule mchungaji huyu? Anakiri kwa kinywa chake, wallahi msikilize, anasema Biblia ni kitabu cha kishetani. Anakiri kwamba Biblia si maneno ya Mungu. Sasa na kipindi cha mwanzo mchungaji huyu aliwahi kusema takbir kanisani mwake, na akawaamuru wafuasi wake wavae mabaibui Kiislamu. Mimi nitoe nasaha kama Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, Qur'ani sura ya 2 aya ya 2. Qur'ani Mungu anaisifu ndio kitabu kisichokuwa na shaka na ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu, wanaoamini alionekana na asionekana, maadamu yamesemwa na Mungu na mtume wake. Kisha wakasimamisha sala, wakatoa vile alivyowapa Mungu kuwasaidia waja wake. Mungu mwenyewe ndiye ameshasema Qur'an ndio kitabu chake cha haki. Si kwamba Torati sio kitabu chake, Injili sio kitabu chake. Hivi vingine vyote vimetiwa mikono. Lakini kitabu ambacho Mungu amechukua ahadi ya kukilinda mpaka kiyama kitasimama, hakuna atakayeweza kuibadilisha. Wallahi billahi tallahi, ni Qur'an. Na ukitaka mgogoro na Mungu, laana na Mungu, matatizo ya dunia na kesho akhera, chezea Qur'an. Chezea Qur'an. Na niwaombe Waislamu wote duniani, somesheni watoto Qur'an. Niwatake Waislamu wote duniani popote tulipo, tuwapeleke watoto madrasa, tuajiri walimu wa dini waje hata majumbani, waje wasomeshe watoto Qur'an. Mchungaji katubainishia ukweli kwamba Qur'an ni maneno ya masharti ya kishetani, si ya Mungu. Hayo sio mimi, ni yeye mwenyewe anayasema. Na mumsikilize, hebu msikilizeni.
Walau dakika 5. Sasa twende. Kwani kwa utafiti wangu mimi Mbarikiwa, ambao hata kama wewe ni chawa utaukubali, yani ndani ya moyo utaukubali. Utafiti wangu unaonyesha kwamba kitabu cha Biblia ndicho kilichosambaza sana ukatili kwa watu, ndicho kilichosambaza sana ubaya wa moyo, watu kuwa na ubaya wa moyo, ndicho kilichosambaza sana matabaka katika jamii, ndicho kilichoondoa utu kwenye mioyo ya watu na kadhalika. Sasa unisikilize vizuri chawa, unisikilize vizuri chawa, ni hivi kwamba Biblia yenyewe hii hapa haina tatizo. Hii Biblia hii haina tatizo. Kilicho na tatizo, nani anasemekana aliileta na aliileta kwa makusudi gani na alitafsirije, amejenga ngome kiasi gani vichwani mwa aliowalenga kwa tafsiri ovu. Ifahamike kwamba Afrika kwa sehemu kubwa sisi ni nyani kiakili. Mwafrika kwa sehemu kubwa asilimia 99 nukta nyingi sana za Waafrika ni nyani kiakili. Yaani ni kiumbe ambaye hukubali, hupokea kila ambacho mzungu anasema ni hivi. Yaani hata akisema ili ganda hili hapa hili ni jeupe, Mwafrika akishasema tu, akishasikia ni mzungu amesema, anasema ndio jeupe. Na ndio maana kijana mmoja wa Kenya alisema kujamba kwa mzungu, yani mzungu akijamba kwa Mwafrika, Mwafrika husema marashi, husema marashi, ila Mwafrika akijamba ni uchafu. Wanacheka sana, cheka sana. Kwa hiyo Biblia hii yaliyoandikwa humu, akiyasoma mtu ambaye hajawahi kuingia kanisani, hajawahi kuingia popote, chuo chochote cha Biblia, kanisa lolote, hii Biblia inaweza kumsaidia. Hii Biblia imeuzungumzia utu waliokuwa nao baba zetu bila kuwa na mpangilio wa kufika mwisho salama, ambao ukiangalia baba zetu walivyokuwa na Biblia ilivyo, utajua walikuwa wanaishi Biblia bila kuiona, bila kuijua. Lakini ilipokuja tu na utu waliokuwa nao, umoja waliokuwa nao, upendo waliokuwa nao, uwazi, ukweli, huruma walivyokuwa navyo, baada ya Biblia hao jamii hizo zote ziliondoa vile, zikaweka vitu vingine. Si kwa sababu Biblia haijazungumza watu wawe na umoja, watu wawe na upendo, watu wawe na utu, watu wasio wanafiki. Imevizungumza, ila tu nani anasemekana aliwaletea Biblia? Nani ambaye kawatafsiria Biblia kuja akajiita misionari ama akawapeleka kwenye vyuo? Nani? Ifahamike kwamba, narudia tena hii lugha, unisikilize. Chawa. Chawa ni mtu unayeng'ata hata mtu ambaye hana hatia, hana kosa. We kubwa ulishapewa kazi ya uchawa, we kazi yako ni kucomment tu vimessage, kucomment tu title yoyote ni kucomment tu, title yoyote ni kucomment tu, ni kucomment tu. Yaani wewe alimadamu uliyemuona ni mbarikiwa, ulishapewa kazi ya uchawa, kazi yako ni kutukana tu, kutukana. Ndio maana nakuita chawa.
Nafikiri namshukuru Mungu, ndani ya dakika 5 mmemsikiliza mchungaji. Tena kenda mbali mpaka amewazungumza wazungu kwamba ni watu wa ovyo. Ni kweli wazungu watu wa ovyo. Watu kusema sisi wanakataa. Lakini tatizo kubwa nililoliona ni kwamba wazungu wamechukua mifumo ya Kiislamu wakaibeba wao, japo kuwa hawaifanyii kazi. Kidogo walichokichukua ndio kimewafunika. Alafu yale mambo ya kibilisi na ya kishetani wakatuachia sisi Waafrika, wakazilazimisha na nchi za Kiarabu ziingie katika ushetani. Na ukiangalia chuki na ugomvi uliopo baina ya Waarabu na wazungu, ni wazungu kuwachukia wale Waarabu baada ya kuona Waarabu wana neema ya Mungu na manabii, baada ya kuona Waarabu wana tabia za kidini. Sisemi Waarabu wote watakuwa ni wacha Mungu wataenda peponi. Wako washenzi katika Waarabu, lakini 98% Waarabu wanafuata mila ya baba yetu Ibrahim. Na ndio maana tembea utakapotembea, nakwambieni, sizungumzi kwa kujipendekeza mimi, mnanijua Mwaipopo ni msema kweli. Tembea kote utakakotembea, kumkuta Mwarabu kachoka kama wanavyochoka Waafrika. Kwa kweli tuseme la ukweli, ni wachache. Wamo sikatai, lakini wachache. Njoo hata Tanzania, Waarabu wapo wengi sana. Nenda Mombasa Kenya ukaone, nenda Kampala, nenda Kongo, nenda Namibia, nenda Angola, nenda South Africa. Ukimkuta Mwarabu popote anapoishi Mwarabu, neema ya maisha lazima awe nayo. Kwa sababu gani? Kwanza Waarabu wanatoa sana. Hata ukienda nchi zao, juzi kuna jamaa wangu yeye ni Mkristo, katoka Dubai, ni Mkristo, alikuwa anakaa Dubai, ambao Dubai sio nchi ya Kiislamu, lakini asilimia wote Waarabu pale ni Waislamu. Wallahi, anasema Sheikh Mwaipopo, Waarabu wanatoa pesa kuzisaidia nchi za Kiafrika.
Lakini wale wanaopokea Waafrika si wa kweli. Ndio maana unaona Waarabu Mungu anawapa maisha mazuri sana. Yeye Mkristo anaambia maneno haya. Sizungumzi serikali zao, mnielewe. Sizungumzi serikali zao, serikali zao ni mtihani. Lakini Waarabu kama Waarabu wa katika zile nchi wanajitahidi sana kunusuru Uislamu Afrika na Ulaya, wanajitahidi. Lazima tufike sehemu tuzungumze haki. Watu wakifanya mema tukubali mema. Hata hao Wasomali tunaona Wasomali wakorofi, Wasomali hapana. Na hapa kwa dini ya Mungu, Wasomali katika dini wanatoa sana na wanajitahidi sana kusapoti Uislamu. Na ndio maana kwa kuliona hilo mzungu akapeleka fitina pale Somalia ili watu wauane. Lakini utashangaa wale Wasomali kutoka Somalia wakija kumbona waungwana, wanajenga misikiti, wanasaidia dini, wanasaidia maskini na mayatima. Kwa nini wakuwa kule kwa wauane? Ina maana ni fitina iliyotengenezwa kama ilivyotengenezwa Iraki, ilivyotengenezwa Sudani, ilivyotengenezwa Misri, ilivyotengenezwa nchi zote za Waislamu. Na hapo ndio Waislamu wajifunze, wajue kwamba unaopigwa vita duniani ni Uislamu, sio Waarabu. Waarabu hao wangekuwa ni wazungu na ni Wakristo, wasingeuana katika nchi zao. Wangetengenezwa mazingira mazuri ya kukaa kwa amani. Kinachofanywa mle ni kuvuruga Uislamu. Takupeni mfano juzi tu hapa. Baada ya kuipiga Libya, iangalieni Sudani. Katika nchi za Kiarabu bara la Afrika, Sudani ndio nchi iliyokuwa na vyuo vingi vya Kiislamu. Sudani ndio nchi ambayo inasomesha watu dini ya Mungu barabara. Acha dini, hata masomo ya udaktari. Na ushahidi madaktari wangapi wako hapo wanamalizia kozi zao za udaktari kutoka Sudani baada ya Sudani kuharibika. Wanafunzi wote wa udaktari wako hapa Muhimbili, wa Kitanzania na wale wa Sudani wenyewe chungu mzima wako hapa. Kwa Sudani ni nchi iliyokuwa ikizalisha wataalamu wa dini, wataalamu mbalimbali wa masuala ya kidunia. Kwa sababu mzungu anataka kila jambo liwe kwake. Kwa dini ilikuwa inasomeshwa pale Sudani, kaenda kadestroy dini yote, kapiga piga ukawachonganisha wameuana. Leo hakuna tena elimu Sudani na kufa maskini. Iangalieni Libya, iangalieni Syria, ni nchi ya kihistoria, ndipo alipoishi Nabii Yahya. Iangalieni Iraq. Haya yote Waislamu hampati mazingatio. Hatupati mazingatio watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo mpaka wanakuja Wakristo kama hawa wachungaji wanathibitisha kwamba Biblia ni maneno ya kishetani yamo. Yaliletwa na mzungu ili mzungu atutawale, ikafanya mambo ya ovyo mzungu. Waislamu bado wamekaa tu, hawaoni kwamba sasa tunafundishwa na Wakristo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tushike tulicho nacho, tushike Uislamu, tuishike Qur'an, tumshike Allah, tumbebe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio njia ya Mola wake, ya Mola wetu iliyonyooka, na hii ndio haki. Tuko katika haki. Lakini haki hiyo mtume mwenyewe alisema itafika zama mtu kubaki na Uislamu ni sawa na mtu aliyepewa kushika mkaa wa moto atautupa tu. Ndio dhama hizi. Zama tulizonazo Waislamu, kinachotutesa sana duniani ni unafiki, si kutokuwa wa kweli. Humchukia mtu anaposimama kusimamia haki. Sisi Waislamu ndio maajenti wa kumpiga vita, kumchukia. Takupeni mfano mdogo. Juzi amekufa Sheikh Ali Basale, Mungu amfanyie wepesi kaburini, na tunashuhudia alikuwa ni miongoni mwa watu wema, na Allah amfanyie wepesi kaburi lake liwe miongoni mwa mashimo ya peponi na liwe miongoni mwa nyumba za peponi. Aishi maisha ya janna, aishi maisha ya starehe kule nani kaburini mwake. Ali Basale, Allah msamehe yale aliyokosea kibinadamu. Yeye sio malaika, ni binadamu. Lakini Ali Basale ulimi wake na uzee wake wote aliumalizia kwa kumtangaza Mungu na kuamrisha watu wamjue Mungu wa ukatae ukafiri na dhuluma. Ali Basale alisimama kuthibitisha kwamba Yesu si Mungu, Muhammad Yesu si Mungu, Mungu ni mmoja. Wallahi nilikuwepo katika maandamano. Alipigwa Ali Basale, akapigwa malungu vibaya sana, kama ilikuwa inapigwa nyau au mbwa iliyokuiba samaki. Toka siku Ali Basale akawa na sali amekaa. Basale kichwa chake kikavurugika, amekwenda hija, akanywa Zamzam, akasimama mbele ya Kaaba, akalia Ali Basale, akamwomba Mwenyezi Mungu. Ali Basale amerudi huko akawa na sali amesimama. Baadaye ikaenda Ali Basale akawa kiziwi kabisa, nimekutana naye Basale. Anaambia Mwaipopo sisikii, niandikie.
Pale Manyema nimekutana na Ali Basale. Ninamwandikia na nijibu. Imekwenda Ali Basale tumempoteza. Lakini wakati Ali Basale yuko anapambana yale, wallahi nashangaa sana Waislamu sisi tulivyokuwa nafiki. Nashangaa sana wale walikuwa wakimpiga Ali Basale kwamba mchochezi. Nimeona na bendera ya Ali Basale pale kaondolewa na Waislamu. Wametoka Morogoro wanajiita askaria eti. Wamemuondoa, ondoka. Mbaya wewe. Hivi na hivi, wakamtengenezea fitina, umeunganisha maji baa, umeunganisha maji guest. Kweli Ali Basale aunganisha maji guest? Eti maji ya msikiti yanaenda kuhudumia watu guest wa kizini wanakoga. Hao hao Waislamu ndio watengeneza majungu hayo. Wallahi na hapa na Mungu ni shahidi. Wakamuondoa alikuwa kumzalilisha pale msikitini. Leo amekufa, nikaona ndio mbele wamekaa wanasoma usia na kumsifu, hadi alikuwa hivi, tumefikiria Mungu mzee. Kwa nini tunakuwa na tabia za kishenzi za namna hii? Waislamu hatubadiliki. Mwogopeni Mungu Waislamu wenzangu, na mimi nimuogope Mungu. Na iusia nafsi yangu na kusia nafsi zenu, tupunguze unafiki. Viongozi wa kutetea dini ni sisi sisi hawa hawa. Tusifikiri Mungu ataleta malaika, ni sisi. Wewe kama huna la kusema, waachie wanaoweza kusema waseme. Na msidanganye watu kwamba wewe mtu mmoja tu kwa sababu umesoma utakuwa umesoma fani zote. Ni mawazo ya kijinga kabisa haya. Hakuna duniani mtu anaweza kusoma taaluma zote, hata katika wafanyakazi wa serikali. Ndio mnaona rais ana mawizara chungu mzima, ana maidara chungu mzima yamsaidie. Leo sisi Waislamu, mtu akishakuwa shekhe au kiwa kiongozi anataka ajifanye ndo ana maarifa kuliko watu wote. Hapana, umepewa tu nafasi ili uongoze watu, si kwamba una akili kuliko watu wote. Unafiki ndio chachu cha dini hii kufilisika. Leo mpaka unaweza kushangaa, unawashangaa mashehe wa nchi wa Tanzania. Wallahi bila unawashangaa. Walichojaliwa ni kufunga vilemba na kufunga ndevu tu basi. Kazi yetu ni dini. Tunafanya kazi gani? Dini haitangazwi. Watu kuungania kuzunguka mijini, tukupigana vikombo kwenye madaladala, kwenye magari mazuri, mijini kukaa kwenye mahoteli mazuri, vikao kwenye mahoteli mazuri. Nendeni vijijini mkakae na masikini, muangalie Waislamu wanavyodhikika kule, hawana elimu, hawana chochote. Nendeni Mbeya kule vijijini, Sumbawanga vijijini, Arusha vijijini, Kigoma vijijini. Twendeni kule tukapate suna saa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu wa Tanzania, tupunguze unafiki. Ni wanafiki sana baadhi yetu, si wote. Na unafiki huu haufanywi na watu wasiokuwa na elimu. Unafiki huu wa Tanzania unafanywa na watu wasomi wa dini. Na utashangaa haya mambo yangefanywa na watu wajinga wasiokuwa na education. Lakini anaweza kufanywa na mtu akisoma Qur'an mpaka mwili wa kuchemka, ndio anakuwa injinia wa fitna, husda, wivu, uchoyo, roho mbaya, kiburi, dharau, ujuaji wa hovyo. Au mfano tu nikupeni kidogo. Tulikuwa na mhubiri mmoja anaitwa Ali Kadogo. Ali Kadogo sasa hivi nimemuona ndio anatembea na Chadema. Yaani vitu vya ajabu tu. Ndio yuko na Chadema, anawasafisha Chadema, ndio anasimama anasema chama hiki sio cha Kikristo, ni chama cha watu wote. Nini? Wewe Ali Kadogo, mhubiri wa dini, dini imekushinda, unakwenda kusema unafiki kwenye siasa. Alafu anavaa na kanzu, na wale wale walioko mle ndio waliosimama pale Temeke wakawatukana Waislamu na Uislamu. Ina maana mtu kama anasema hadharani mimi nakula nguruwe na nakunywa pombe, alafu huyo mtu unatembea naye kwenye mkutano wa siasa, unakwenda unamsifu, ina maana unapromote ulevi na nguruwe. Ina maana Ali Kadogo umekubali nguruwe ni halali na pombe ni halali, wewe ni mnafiki tu kama wanafiki wengine. Tena ufai. Wewe ni mnafiki. Kwa sababu yule unayetembea naye amejinasibisha na maovu. Na amesema yeye anakulaga pombe, anakula na nguruwe, mnyama ambaye Mungu kamharamisha na kinywaji ambacho Mungu kasema ni haramu. Alafu umekuwa nyuma yako unasema Waislamu huyu mchagueni anafaa huyu. Mtu ambaye ni halifu maneno ya Mungu. Alafu akaenda mbali akasema mnawatetea watu kwa ajili ya mitandio yao, wakati mitandio Mungu ndio katutaka tuvae. Na watu wakivaa hivyo ni wanawake wema, inatakiwa tuwahami kwa lolote lile. Yeye anasema msiwahami hao.
Ina maana tumuhami yeye mlanguruwe na mnywa pombe, ndio maana yake. Alafu wewe umekubali kwenda kumuhami mlanguruwe na mnywa pombe, wewe ni Muislamu kweli? Ni munafiki Ali Kadogo. Sasa wanafiki kama Ali Kadogo wako wengi wanaonunulika. Ukiwapa pesa wanaweza wakabeba hata nguruwe mabegani na wakakubali hata kukaanga kitimoto na wakala. Wallahi wako wengi, ila tuwajua, Allah anawajua wanafiki kama wengi. Kwa hiyo nipende kutoa nasaha zangu, ndugu zangu, tubadilikeni. Lakini bila kupoteza muda niseme kwamba nimekuwa nikipigiwa simu, watu wengi wanaumwa. Ili nataka nilizungumze kwa upana ili watu wajue kinachowaumiza wagonjwa wengi walioko nje ya nchi na ndani ya nchi. Nimegundua ni kitu kimoja, naweza nikasema ni ujinga. Ujinga sio matusi. Sijui ni ujinga wa namna gani. Ni ujinga sio namna gani. Kwanza tupunguze kupenda watu. Tumpende mtu kwa ajili ya Mungu, tumchukie mtu kwa ajili ya Mungu. Waislamu wengi sana ukuta anataka amsikilize mtu anayempenda yeye. Huyu bwana mimi namkubali kweli, nampenda kweli. Unampenda yuko katika haki au yuko katika batili? Sasa wagonjwa wengi mtaendelea kuzunguka kwa mashehe na matabibu wa kisuna, matabibu wa asili, kwa sababu yawezekana hata nyinyi mnaotibiwa uwezo wenu ni mdogo sana wa kufikiri kwenye tiba za kisuna. Tusiwe kama walokole, tuwe kama Waislamu. Mtu mmoja juzi kanipigia simu, yuko nje ya nchi, ananiambia, Sheikh Mwaipopo, mimi na sukari na nitafuna kweli kweli, naomba uniombee dua. Niombee tu dua, mimi sukari ipone. Huyu mtu kwa akili za haraka haraka unamuona yuko sawa sawa kweli? Kwa akili za juu juu utamuona yuko sawa, lakini ukizama deep unaona mtu uwezo wake wa kufikiri ni mdogo. Kwa sababu gani? Nilimuuliza hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila ugonjwa una dawa. Sio kila ugonjwa una dua, una dawa. Sasa ile dua kazi yake ni kumuomba Mungu afanye wepesi katika ile dawa unayokunywa. Unajua, tusiendeshe dini kama watu wajinga wajinga tu. Tusiendeshe tiba kama watu mabubusa. Unaposemwa unaumwa, lazima upate taratibu za tiba alizotaka Mungu na Mtume alivyoelekeza tujitibu. Tunapokupa dawa zetu ndipo tunamuomba Mungu mjalie mja wako apone ukimwi, apone kisukari, kwa sababu ametii mamlaka ya kupokea ugonjwa uliomjalia wewe, uliompa wewe mtihani. Sasa anatumia dawa za kisheria zisizokuwa na ushirikina. Ya Rabbi, fanya wepesi katika tiba yake, na sababu ni hii dawa aweze kupona. Ni sawa na wewe unataka mtoto, huna mke, utaonekana kichwa chako sio kizima. Kwanza pata mke au pata mume, ushiriki tendo la ndoa, wewe unaliweza, alafu ndio mwambie Mungu nijalie nipate mtoto mwema. Nijalie Mungu nipate mtoto aliyekuwa mwema. Sasa huyu mtu nikamuuliza, chakula unachokula ni chakula gani? Akaniambia nakula wali tu na nyama nakula. Nikamuuliza dawa gani unakula? Anasema dawa zenyewe nakula nikijisikia, lakini vinginevyo si dawa. Nikamuuliza maana huna akili kuliko wasomi wa dini au wasomi wa sekula? Ndipo hapo tunaanza kuchambua uelewa wetu ni mdogo katika dini. Sukari ili kuondoke, kwanza lazima umaintain diet. Achana na kula vyakula ovyo ovyo. Kula mboga kwa wingi, wali kidogo, kachumbari kwa wingi, ili kuongeza immunity yako katika mwili wako. Alafu kula dawa kwa wakati, fanya mazoezi kidogo, hata kutembea kila siku kilomita 3 kwa mwendo wa kasi utoke jasho. Achana na nyama red meat yote, kula white meat, kula nyama ya ndege kama kuku, kwale, bata, kanga, kula. Kula samaki ni white meat. Mambo ya nyama ngamia, kwa wale Wakristo nguruwe, kwa Waislamu nyama ya ng'ombe, kondoo, mbuzi, achana navyo. Kama unakula kula kidogo sana kwa wiki mara moja. Mtu namwambia hivyo hataki. Yeye amesikia msimamo wake tu. Hataki. Sasa kwa akili yako yule mtu hata ukimpa dawa atapona? Huyu mtu hata nikimpa dawa atapona? Napoteza muda. Ili la kwanza. La pili, kuna watu na maradhi tu ya kishirikina. Maradhi yale ya kishirikina, mtu akilala usiku Anaota ndoto za kutisha, anaota anaingilia, anaingiliwa, mambo yake hayaendi vizuri, kila analofanya haliendi, limefungwa, kila analofanya haliendi, anachukiwa na watu, pakiharibika jambo ni yeye, ofisini hawezi kupanda mamlaka, cheo pandi, watu wanakwenda kozi, kasimama pale pale. Akioa ndoa akai na ndoa, akiolewa atulii kwenye ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, mpaka watoto wengine wafikiri wanakuita wewe mchawi, kusikia vitu vinatembea mwilini, maumivu makali ya kichwa, mgongo kuuma, maradhi yasiyotibika, basi unaishi kwa shida, dhiki. Huyu mtu anakuja kwako anataka ukimtibu leo, kesho awe amepona. Ukimpa dawa atumie wiki moja, basi ya pili mzima. Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Na wagonjwa wengi ukimuuliza shehe kwamba nimetembea kwa mashehe wengi siponi. Huponi kwa sababu una utulivu. Hata matibabu tunaotibiwa hospitali, unapokwenda kutibiwa na daktari mmoja, lazima utulie kwa yule daktari kwanza, akutibu mpaka akwambie bwana, kwa tatizo ili naona kwa hospitali hii hatuwezi kupata vipimo sahihi, hebu nenda sasa Muhimbili au nenda Aga Khan au nenda Mwananyamala, utamkuta dokta fulani atakufanyia vipimo hivi na hivi na hivi, inawezekana tukapata tukajua tatizo lako. Duniani kote tiba ndio zinapokwenda. Hata mnaotoka Afrika kwenda India, mnaotoka Arabuni kwenda India, mnaotoka Ulaya kwenda nchi fulani kwa ajili ya matibabu, huwezi kwenda, lazima daktari akwambie ugonjwa huu unaenda nchi fulani utatibiwa. Sasa sisi tunawatibu, anatibiwa kwako mtu wiki moja, unashangaa yule mtu akupi mrejesho alivyotumia dawa yako hali ilivyokuwa. Mimi wanashangaa sana, hakupi mrejesho. Mimi natibu watu wengi, siwezi kila mtu kumpigia simu, hanipi mrejesho. Unashangaa tu mtu hujui kwamba mtu kapona au hakupona. Nini? Uoga wa kukimbia eti gharama, sababu akili za watu wengi zimeshajijengea kwamba tunavyotibu hivi tunachotaka sisi ni pesa tu. Kumbe maskini ya Mungu wala lazima urudi na gharama anazokimbia kwako, na kule anakokwenda anatoa tena nyingi kuliko huku, na kule tena nyingi. Kumbe hajui labda huku kwangu kama alikuwa ametoa mfano katoa $100 au 200, hata kama kuna mwelekezo wa dawa anaweza kumwambia toa $50, toa $20, toa $15. Ni hivyo tu, mnakwenda naye taratibu mpaka ugonjwa unashuka unashuka, mtu anakwenda anapona. Kwa mimi nachotaka nitoe nasaha, badilisheni mifumo ya tiba. Kwanza jiaminini, muamini Mungu na yule anayekutibu. Mtu anapokuambia anakutibu, na maana umeshakabidhi. Ni sawa na mtu anayekulinda, askari anayekulinda, security anayekulinda, soja anayekulinda nyumbani kwako. Ina maana yeye ndo amechukua uhai wako wote, yeye ndio ameubeba, kwamba lazima mtu labda, yani ulinzi ule wa kimungu tu, lakini wa kibinadamu yeye ndio anayekulinda. Likitokea lolote anaanza kuulizwa yeye, bwana ulikuwa unalinda vipi? Je, una taaluma ya ulinzi mpaka ulikubali kulinda ulinzi? Na ndio maana tunaona walinzi wa rais ni wakali sana, kwa sababu walichukua dhamana ya kumlinda mkuu wa nchi. Wanapotembea na wewe wanakuwa wakali sana, wanakuzunguka huko katikati, wakupi nafasi kupeana hata mikono na watu. Watu wanashangaa, hapana, ni protocol. Sasa mimi wanajiuliza sana kwa mtu unayemtibu, yeye akili zake zinajua kwamba akichukua leo tiba kesho amepona. Mfano kama watu wenye maradhi ya kishirikina, ya kichawi, mliofanyiwa ushirikina, mna mashetani. Shetani ni kiumbe anayekuona wewe umuoni. Yeye anakuona vizuri, unapokula dawa anakuona. Sasa kuweza kupambana na kiumbe anayekuona wewe umuoni si jambo la mchezo, linataka msaada mkubwa wa kimungu, linataka uwezo mkubwa wa kimungu, na Mungu atie baraka zake. Sio jambo la kupuka tu from nowhere, umetulia basi nimeshapona. Linataka utulivu wa hali ya juu. Sasa hapa ndipo watu wengi wanapofeli. La pili, na sisi tunafeli wapi? Ni pale kutumia tiba kama ni mlango wa kuwachukulia watu mapesa. Hilo nalo ni kwa kweli lazima tuizungumze. Linatuchafua sana. Linatuchafua sana kutumia tiba kama mlango wa kumhujumu mgonjwa. Na ndio maana utakuta wagonjwa wengi hawasimami kwa tiba tabibu mmoja. Leo yuko hapa kesho. Acheni kuwa mnahangaika hivyo. Tulia kwa tabibu mmoja ili uone uongo wake umeishia wapi. Anapokupromise tiba, basi tulia.
Ili uone huyu kweli ni tabibu au muongo, uongo wake umeishia. Alafu akimaliza sasa ndio msuta, ambie bana, mbona shekhe nimekupa pesa uliyoitaka, nimekuachia mwili wangu nitibu, lakini shekhe umefanya hivi, umeogopi Mungu wewe shekhe? Sasa na wewe shekhe kama ni mkweli utakuwa mwachi kwamba shekhe usitoe hela sana kwangu, umeshatoa dola 200 inatosha, wacha tuhangaike kwanza kukutibu, ukipona na mimi naamini utanipatia kile ninachokihitaji kwako. Kwa labda niseme hivyo ndugu zanguni, kwa wale wote wenye matatizo ya kishetani ya kishirikina kama nilivyosema, watu mambo hayaendi, basi tupigie simu ya WhatsApp iko hapo, tutakutumia huduma zetu kokote ulipo. Na wale watu wasiopata choo, mtu anakosa kabisa choo, wale watu wenye vidonda vya tumbo, wale watu wenye tezi dume, tupigieni simu, tutakusaidieni. Na dua zetu zinaendelea, na hapo ndipo tunapoferi. Mtu anataka akianza leo dua, kesho umemaliza dua, basi amepona. Jamani, dua tunamuomba ni Mungu, na Mungu anapotoa yeye ndo anayejua, na siku ya kutoa yeye ndo anayejua. Kwa hiyo tuendelee kuomba tusikome, tuendelee kuomba tusikome. Hatujui Mungu atakujibu lini. Muombaji si wewe peke yako, si mimi tu Mwaipopo, wako wengi waombaji. Kwa mimi nichukue nafasi hii kuwataka sana wagonjwa sana sana, simameni mkimwamini Mungu mnapokuja kwetu, na acheni ushirikina, acheni kuchanganya haki na batili. Mungu amekataza wale wenye maradhi magumu, acheni kumshirikisha Mungu. Kufa tutakufa tu, si hatujui kukupa dawa ili usife, tunakupa huduma ili uondokane na matatizo na mateso. Wachawi, acheni kuloga watu, mnawaharibia watu maisha, mnawaharibia watu maisha. Nitakupatia mafuta hayo kwa uwezo wa Mungu. Hata kama kuna mchawi anataka kuingia ndani mwako, wallahi atakula mweleka, atakula mweleka tu. Na usichokijua wewe usipinge, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kupinga tu, ah, hiyo shiriki, ah, hiyo hivi, ah, hiyo. Sasa wewe umesaidia nini watu? Shiriki iko wapi? Hata kusoma kwenye hujui. Kwa sababu huwezi kusema shiriki kile hata shiriki yenyewe hujui. Yaani kukupa dawa ya mitishamba ni ushirikina. Kukupa mtu wa mitishamba ni ushirikina. Mtu mmoja nimeona kwenye channel ya mtu mmoja anazungumza, yeye ana comment, oh shekhe, hiyo haifai, unajua kinachofaa ni Qur'an ni kusoma aya tu. Sasa kumuuliza wewe una akili kweli? Kwani kwa akili yako watu wote watajua Qur'an kuisoma? Kwa hiyo wasiojua kuisoma Qur'ani wafe hivi hivi wasitibiwe? Kwa sababu wewe ukisema unajua Qur'ani, mimi naijua, huyu anaijua, yule anajua. Kuna watu hawajui Qur'ani, ndio wastahili kuelekezwa kutibiwa. Watajitibu vipi? Haya, Wakristo wasiojua Qur'ani watajitibu vipi? Hawastahili kutibiwa. Kuna mtu anazungumza maneno kama vile mlevi au kama vile mtu wa ajabu tu. Hii ni kutokuwa, yani muone mpaka na wakati mwingine nashangaa, kweli huyu mtu kweli ana akili sasa, ni msomi wa dini kweli? Islam kweli? Kwa nataka niwaambie kwamba usilolijua wacha kupingana nalo. Wacha kupingana nalo. Hii miti Mungu ameiumba ni miti hatari sana na inasikia jinsi utakavyoelekeza mtu na kusikia. Wallahi billahi taala. Hii miti msichezee. Kuna watu wanajua miti. Tunao sisi katika ofisi zetu kuna wataalamu wanajua miti. Kuna dawa tu kisha kukoga tu uchawi wote unatawanyika. Na sio dawa ya kichawi, miti tu ya kisheria. Ukikoga, ukajifukiza, nyingine ukala, uchawi wote unateketea na unakimbia. Na kuna mtu anakupa mti tu kisha koga uchawi unaondoka. Na kuna aya zikisomwa za Qur'an yakasomewa maji, wallahi billahi, ukayanywa, ukakoga, ukajipaka. Akilazimisha mchawi kuja na hayo mafuta, ukipaka mafuta ambayo Mungu ameyataja, anakula mweleka na unamuona mchawi anavyodhalilika. Na kama unapinga, mimi nikutumia mafuta yangu. Alafu kama kwani kuna mchawi mwambie paka ya mafuta, uone anavyochanika chanika vipande. Na kueleza kama unapinga nikutumia mafuta popote ulipo. Kama kuna mchawi mpe apake uone. Kwa usichokijua acha kupinga vitu usivyovijua. Punguza kiburi. Mwenye matatizo atatupigia simu yetu iko hapo inshallah. Nikutakieni mchana mwema, usiku mwema, maisha ya kheri yaliyokuwa na amani tele. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike katika channel ya Sheikh Mwaipopo. Utapata mambo mengi yenye kheri na baraka. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.